Kisha shukuru hamidi na kusalia hamadi, waitaja maulidi ya kuzaliwa nabia. Na sahaba wazee bora wenye nyoyo za imara, kwetu sisi ni ishara kama nyota samawia. Ni mwezi mfungo sita, karne zilizopita, ulimwengu ulipata mtume kumpokea. Kisha mtume kusema ndipo kaanza na homa, na kichwa kikamuma, kila siku chazidia. Maradhi yalishtadi, kila siku yakizidi. Alidhofu Muhammad maradhi kumzidia. Ulipofika wakati kumshukia umauti, ndipo ukaja ummati Madina utewalia. Aliyekuja upesi ni huyo mwana basi, ami yake kwa halisi taarifa kaitoa. Aliletwa Latifu Muhammad ashrafu, hivi leo katoa ruha bisuratihi wa maana. نقله إلى مقره من صدفة آمنة الزهرية، وخصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفى. ونودي في السماوات والأرض بأمرها الأنوار الذاتية، وصبا كل صب لهبوب نسيم صبا. وكسيت الأرض بعد طول جدبها من النبات حللا سندسية.
الأنام وخير البرية، وسميه إذا وضعته محمدا،
صلى الله عليه، صلى الله عليه،
محمدا لأنه ستحمد عقباه لله.
Ambayo haiwezi kutetereshwa katika fani. Asaliwe Mtume Muhammad. Walikurudia hadhara yote waitumie wenyewe mpaka asubuhi. Tumsalie Mtume Muhammad. Mimi nilikuwa najiuliza, ina maana najua hilo Sheikh Bakari, nilikuwa na staajabu, nikaona sasa sisi tubaki kuangalia, maana kila wakati utamu unazidi. Sheikh Saleh, bila kupoteza muda, kwa heshima na taadhima, nakuomba msimamishe mgeni rasmi kwa sababu tusikilizane ili aweze kupatia tiba inshallah. Fala tafadhali.
Yeye alikuwa anaomba dua, ya Rabbi, nakuomba mtume asifikie kwangu. Tumsalie Mtume Muhammad. Siwezi kumpokea mtume wa Mungu nikakaa naye nyumbani kwangu, sina uwezo huo. Siwezi kumheshimu mtume wa Mungu, mimi nitakosea. Na mimi dua langu nilipokaa hapa nilikuwa naomba hivyo hivyo, nisiwe miongoni mwa watakaochaguliwa kumkaribisha shekhe. Sina matamshi ya kumkaribisha shekhe. Tumswalie Mtume Muhammad. Maana kila nitapoongea na hisi nakosea, lakini ndio kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule Abi Ayyub al-Ansari, yule ngamia wa Mtume, magoti kenda kupiga katika nyumba ya Abi Ayyub al-Ansari, pale pale kule bwana ambaye anayekopa, na ndio aliyofika mimi leo. Watukufu Waislamu, neema hii imefika. Mtume akatuambia anapokuja mkarimu wenu basi mumuheshimu. Takrima yetu sisi ni kunyamaza kimya. Aliyekuwa na simu yake aweke tayari, aliyekuwa na daftari yake aweke tayari, aliyekuwa hana hivyo ana masikio yake aweke tayari. Leo tunafaidika hapa. Mtume hayupo, kashafariki, lakini hawa wanaotufikia ndio wajumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo Mungu katupa adabu kwamba tusinyanyue sauti zetu mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kikubwa tunyamaze kimya, tutulie, tupokee vitu ambavyo tumeletewa na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa huyu shekhe wetu ambaye anaitwa Sheikh Musa bin Said almaarufu cha mwenyewe, wenyewe ndio sisi. Kwa hiyo tuwe tayari kumsikiliza, tutulie. Shekhe falyatafadhal mashkura majura. Hawa ndio wanamafia, wako tayari kukusikiliza insha Allah biidhnillah. Tafadhal mashkura. Kwa baraka ya maulidi ya Mtume inshallah, waliogombana wakasuluhiana inshallah, waliokuwa hana mapenzi basi wawe na mapenzi mazuri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shekhe, tumepokea ujumbe na insha Allah tutaufanyia kazi, na wale wabakhili wamesikia, kuanzia leo ubakhili utachimbiwa shimo na utazikwa. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asaliwe Mtume Muhammad. Asaliwe Mtume Muhammad. Najahi, uko tayari?